Imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka wanamulika. Kiza kinanyanyasa mimi nilofanana nacho. Kiza.
Kaka, sijaelewa ulichoniitia.
Kwani hujafurahi kuniona hapa? Maana mimi nimekukumbuka sana.
Umenikumbuka au unahitaji hela yako? Nakumbuka nilimwambia Hussein kwa kuambia kuhusiana na matatizo aliyonikuta. Na ndio maana nimechelewa kukulipa hela yako.
Nilikuwa nimesahau jamani, ila kwa kuwa mmekutana hapa wote, basi najua mtayamaliza. Mimi nipo kigegeni hapa.
Jamani sana. Unataka nikupe muda gani ili unielewe? Sikia, sijaja hapa kudai pesa. Nimekuja hapa natamani leo kuwa na wewe. Acha utoto basi. Naelewa jinsi gani umeshtushwa kuniona mimi leo hapa. Lakini mimi ndio kwanza kukupenda. Na hii nafasi nilikuwa naisubiria kwa muda mrefu sana. Tafadhali.
Jua mapenzi. Nisingejua mapenzi. Mimi bila wewe nisingejua mapenzi. Unanikosha. Unanikosha. Unanikosha wewe. Unanikosha. Nisingejua mapenzi mimi bila wewe. Anachuchumia. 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 Wewe. What? Hapa. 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 Hauna baya. Hauna baya. Hauna baya. Hauna baya. Hauna baya. Hauna baya. Hauna baya.
Ah.
Ya kwanza hiyo dude.
Wani nemeke mie.
No, kitu chenyewe.
Maji hapo.
Maji nitaomba Mama Juma pale.
Oa. Asikizeni wanangu. Sawa. Kuna mchongo hapa unaingia muda si mrefu. Oa. Mshua nini kanistua, kanitonya, kanicholesha ramani nini? Sema mimi sasa kutokana na mazingira kaona sio kweli. Ngoja niwafusie wana tupige vitu nini alafu tukasangalai bila wenge. Unaonaje hapo?
Sasa basi ngoja kwanza tujipoze. Alafu tuenda kupiga hiyo kazi.
Ah!
Bosi kama bosi.
Ah!
Acha bwana.
Mwamba mwenyewe huyo. Huyo mwamba huyo hapo umeona?
Bosi karibu.
Baba.
Ngoja bwana pachafu sio.
Baba wewe noma. Yaani wewe ndo kila kitu. Yaani wewe umeona hii maskani bila wewe maskani hamna. Wewe ndo mwamba. Mshua wewe ndo mwamba. Sema nini boss? Yaani yule mtoto yule nimemsoma kama karatasi. Mtoto mweupe tu wala hatumizi kichwa. Na hili kukuthibitishia hilo. Ah. Kapika mwenyewe. Sasa
Acha bwana.
muni kapita nao.
Unamaanisha hicho mnachokula?
Ah. Usikii kitu kinachokuita hivyo.
Sema wewe ni mtu mbali sana.
Alage nazi.
Chora mchongo tajiri.
Sasa sikieni. Kazi yenu itakuwa hiyo moja, kumteka na kumleta hapa kisiwani. Mambo mengine yote niachieni mwenyewe.
Imeisha.
Jambo jepesi kabisa.
Mesha.
Hiyo ni nini?
Ah.
Ah.
Baridi. Ngoja tuishi humo.
Oya, yule mtoto tunaenda tunamnyakua kama mwewe,
Eh.
Kazi imeisha nakwambia.
tunaondoka naye.
Muone.
Kidogo. Ngoja kwanza acheze kidogo.
Naomba vitu virudi. Niko tayari, hata fidia nitalipa. Hata niua mume wangu. Nakuomba. Nakuomba Halima, nakuomba, niko chini miguu yako.
Jamani we! Leo lazima tugawane faida kisiwa, kweli sio kweli?
Kweli! Nakuomba. Nakuomba. Jamani ataniua yule baba.
Hivi umeanzaje kuruhusu feni yangu ichukuliwe?
Wewe mpuuzi, hebu nipishe mimi. Ha? Upo kwa shabiki hapa. Usao kuna vitu umewekeza mule. Mpuuzi. Wewe.
Hebu tulieni kwanza. Hivi nyinyi mko sawa nyinyi? Hivi hamuoni aibu kupiga vitu ambavyo vina muhimu, unashindwa kulipa madeni za watu? Eh? Kwanza wewe Zai, huone kama unaibisha mmeo?
Hebu nipishe mimi.
Nini?
Kiza imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka wanamulika.
Mama. Mama. Mama.
Be.
Sasa ndio nini kupakua chakula afu unaacha sufuria kama vile jamani?
Chakula? Toka lini mimi nikapakua chungu ambacho umenjika wewe pasipo kunikabidhi mimi? Usitake kuniambia kwamba umeenda kwenye kigoma watu wamechukua chakula.
Jamani, lakini mimi nimeenda mara moja tu, hata sijachelewa kurudi eti mpaka mtu aje afike achukue chakula wakati huo upo ndani humo. Afu pia tu kwanza hata kilikuwa kijaiva vizuri.
Funga domo lako wewe. Uone haya kutetea ujinga? Mbona uelewi kila jambo nalokufunda kuwa mwanamke unatakiwa ukae jikoni utulie wakati unapika? Ona sasa, chakula chote ambacho tutakiwa tule mchana pamoja na usiku wamechukua. Tunakula nini?
Kaka.
Vipi? Kuna nini? Mbona kama mnazozana?
Ah, hamna tatizo. Karibu.
Kwani?
Wewe imekuwaje mpaka tumelala pamoja?
Kwanza nikupe hongera, maana kumbukumbu nilokupo nayo, mchezo ulikuwa mtamu sana, shule ilikuwa pevu.
Acha kuongea upumbavu.
Sahau kwamba mimi na mke. Alafu hata iweje, mimi siwezi kuwa na mwanamke mwingine kama wewe.
Kwa hiyo mimi hata mara moja sijawahi kuwa mwanamke kwenye macho yako. Nimejaribu kila kitu ili mradi tu niwe na wewe, lakini unajifanya umepoteza kumbukumbu.
Hivi mama, kwa mfumo wa maisha ulivyo sasa hivi, kweli utaendelea kumfuga Farida hapa? Tukae tutegemee kwamba akiolewa ndo atakuja kuwa na mabadiliko yote? Mimi nafikiri tusipomruhusu ajishughulishe, tena sio hapa kisiwani, ataishia kama Mwasi. Afu huyu Mwasi huyu ni mtu wa kwanza nimemtafuta toka nakuja hapa kisiwani. Sijui kwa wapi mpaka sasa simuoni.
Lakini Festo, wewe si umekuja kumpa pole ndugu yako? Nenda kawape pole wote wawili, yeye pamoja na mume wake, alafu mambo mengine yataendelea mwanangu.
Yaani mama, kwa hiyo na wewe umeshakubali kwamba yule ni mume wa mwanao. Yaani eti mimi Festo nitoke hapa, hodi shemeji. Karibu. Ah, hapana. Yaani hapa ninachotaka cha kufanya ni kwamba niongee na Mwasi, kama atakubali nimtoe hapa kisiwani, tuende nimpeleke mjini nikamtafutie kazi.
Na mimi basi naomba unitafutie kazi huko mjini, maana nimechoka kukaa hapa kisiwani.
Kwa masomo gani uliosoma? Au ni huko kucheza mziki? Maana ndio kitu unachokijua maishani mwako.
Hii mama.
Ndiyo, kwani uongo? Yaani sasa hivi sitaki kuongelea mijitu mizima. Yaani kila mtu achague kitakachokuwa sahihi kwake.
Ah, naona mmeshaanza mtu na binti yake. Farida, tena kamwita Mwasi aje na mumeo, aje kunisalimia.
Karibu sinzi wa handsome mvuvi.
Mbona kama unajiandaa kuniongopea? Sam yuko wapi?
Sam. Sam mbona tuliachana muda akarudi baharini mara moja. Na kwa muda huo angekuwa kasharudi nyumbani. Na nashangaa unapokuja tena kuniulizia kuhusu yeye. Nilitaraji unaniletea msosi wa samaki hivi pishi la kwako mama.
Mbona kama una wasiwasi na majibu yako? Mnakumbuka mlivyoondoka mlinihakikishia nini? Mliniambia kwamba mtarudi mapema. Nimepika chakula, nimekula, nimepumzika mpaka giza linaingia.
Kumbe ilo usinifikirie vibaya. Kuna mtu alikuja kudai hela yake kwenye timu yao na Sam ndo kiongozi. Mimi nilikuwa mdhamini tu. Kwa hiyo ikanibidi nimfuate Sam nimuite aje wakazungumze naye, ndo akashuka baharini. Na nilijua kwa muda huu anaweza kuwa amesharudi. Ila tufanye kitu kimoja. Wenda nyumbani mimi nikamtafute. Sawa shemeji yangu?